Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa, tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga wanatarajia kwenda kufanya makubwa katika dirisha la usajili. Unaambiwa dirisha hili la usajili ambao litakwenda kufungulia mwezi Januari, Yanga wamepanga kushusha mashine hizi hapa ambazo wameweza kuziorozesha katika orodha yao ambayo imeweza kutangazwa leo hii. Lakini pia kumekuwepo na tuzo ambayo Young Africans wameweza kushinda. Ni tuzo gani? Utakwenda kujua yote hayo hapa, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kuungana mimi mwanzo mwisho mwa taarifa hii kuweza kupata yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa. Karibu na uungane na mimi mwanzo mwisho, kama nilivyoweza kukwambia bila iana kwamba nakwenda kukushushia taarifa zote kubwa muhimu kabisa katika anga zima la kimichezo na kile ambacho kinachoendelea katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Inaelezwa kituo kinachofuata katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ni Coastal Union. Jumamosi ya wiki hii mabingwa wa soka la Tanzania bara Yanga watakuwa ugenini uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha kuumana na wagosi wa kaya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu NBC. Kikosi cha kocha Miguel Gamondi kitakuwa kikisaka ushindi wa 7 mfululizo msimu huu na pengine kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kwa mara ya kwanza iwapo Singida Black Stars watakosa ushindi dhidi ya Fountain Gate katika mchezo huo. Yanga inatarajiwa kusafiri kuelekea mkoani Arusha baadaye, ambapo kesho yake Ijumaa wananchi watakuwa na nafasi ya kufanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Amani ambako utatumiwa na Coastal Union. Yanga ndio timu pekee inayoshikilia rekodi ya kutoruhusu bao msimu huu, ikifunga mabao 11 katika mechi 6 zilizowafanya wakusanye alama 18. Wananchi wamepania kuendeleza rekodi hiyo Jumamosi inayofuata, huku Ali Shaban Kamwe akiweza kuweka bayana. Nimekwambia kwamba kuna majina ambayo ya nyota ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, nyota wapya kabisa ambao wenye hadhi ya nyota 5. Kumbuka kwamba malengo ya klabu ya Young Africans ni kuweza kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo basi wanapaswa kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao katika maeneo ambao wanahisi ya kwamba pengine hajaweza kufanya vizuri katika mwanzo wa ligi mpaka pale dirisha dogo. Ni maeneo yapi ambayo yamekosekana ufanisi zaidi mpaka Young Africans kuweza kutangaza kuwasajili nyota wengine wapya? Sasa majina ya wanaosajiliwa yako hapa na maeneo ambayo wanacheza yako hapa. Kwa hiyo mimi nakusogezea kitu chenye uhakika kabisa. Licha ya ubabe inaoendeleza klabu ya Yanga katika soka la ndani, Yanga inaendelea kujiimarisha, lengo ikiwa ni kutamba katika anga la kimataifa pia. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amefichua kuwa watashusha nyota wengine wa kimataifa pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Disemba 15. Kamwe amesema mazungumzo na mchezaji huyo yako katika hatua za mwisho, ambapo alikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi iliyopita katika mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Nataka tu niwaambie Yanga hii bado Januari kutakuwa na ongezeko la mchezaji mwingine wa kigeni. Tunahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika.
Huyo mchezaji alikuwepo uwanjani katika mchezo wa dabi ya Kariakoo na amekuja kufanya mazungumzo na kusajiliwa tayari kwa kuanza kazi katika michuano ya kimataifa, alisema Ali Shaban Kamwe. Msimu huu Yanga imejipanga kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa Afrika, ambapo msimu uliopita iliishia hatua ya robo fainali. Wananchi wako kundi A wakiwa na timu kama TP Mazembe, National Al Ahly na MC Alger. Hawa ni Al Ahli Tripoli, kumlazi, sio Al Ahly kama ambavyo tunafahamu wale wa Misri, hao ni Al Ahli Tripoli ya kule nchini Sudan. Novemba 26 mechi ya kwanza ya hatua ya makundi dhidi ya Al Tripoli utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo utakwenda kushuhudia gemu hiyo kubwa kabisa ikiweza kupigwa katika dimba la kama ilivyoeleza taarifa ya kwamba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Yanga hawapo tayari. Kwa nini? Ni kuelekea katika ile dirisha dogo la usajili, ndio wengine mikataba yao itakuwa ikiweza kumalizika na wengine wakihitaji kuweza kuongeza mikataba mipya. Yanga hawapo tayari. Kwa sababu gani? Ni kumkosa kiungo wake Pacome Peodoh Zouzoua anayemaliza mkataba mwisho wa msimu huu, huku kukiwa na baadhi ya timu zikiweza kumnyemelea ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na nje ya soka la Tanzania. Kuna timu baadhi ambazo zinamfukuzia nyota huyo kutoka Ivory Coast. Pacome mwenyewe ana furaha ama anafurahia maisha ya ndani ya klabu ya wananchi Young Africans, wanajiandaa kumpa pia mkataba mpya, ila kutokana na kile kinachoendelea kwa sasa, pengine tusubiri kuweza kuona je, Pacome Zouzoua ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kama ambavyo imeweza kuelezwa kabisa namna ya kwamba watu wanahitaji kuweza kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa. Lakini wafungaji bora NBC kwa msimu 2024-25, yani msimu huu ambapo nafasi tunaanzia kwenye magoli machache kuja mpaka kwenye magoli mengi, ambapo Nasol Sadon yeye ana magoli matatu kutoka pale Azam FC. Maabadi ana magoli matatu. Kuna Elvis Lupia kutoka Singida Black Stars akiwa na mabao matatu. Kuna Paul Peter yeye ana mabao matatu. Kuna Maruf Ticha K yeye akiwa na mabao matatu. Kuna Peter Lwasa akiwa na mabao matatu. Kuna Maxi Mpia Nzengeli ana mabao matatu. Kuna Edgar William ana mabao manne, alafu kuna Selemani Mwalimu kutoka Singida Fountain Gate yeye akiwa na mabao 6 kibindoni. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo wanazidi kuweza kujiweka katika nafasi nzuri. Lakini rais wa klabu ya Young Africans ameweza kupokea tuzo. Unaambiwa rais wa Yanga na mwenyekiti wa shirikisho la vilabu Afrika Engineer Hersi Ali Saidi ameshinda tuzo ya mwanamichezo mwenye mchango kwenye maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika. Sherehe za tuzo hiyo ya Nigeria ambayo ni French Sport Award zilifanyika juzi katika jiji la Paris kule nchini Ufaransa, ambako iliweza kutolewa tuzo hiyo. Lakini taarifa nyingine kwamba klabu ya Simba na Yanga zimeingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya klabu bora ya Afrika kwa upande wa wanaume. Tuzo hizo ambazo zinaandaliwa na CAF zinatarajiwa kutangazwa Desemba 16, 2024 jijini Marrakesh kule nchini Morocco. Timu ambazo zimeweza kuingia katika orodha hiyo kuna Atletico Luanda, kuna TP Englebert Mazembe, kuna National Al Ahly, kuna Zamalek, kuna Dreams FC, kuna RS Berkane, kuna Mamelodi Sundowns, Simba Sport Club, Young Africans na Esperance de Tunis. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo taarifa imekaa hivyo kwa timu ambazo zimechaguliwa kuweza kushiriki katika kinyang'anyiro hicho Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona je, Tanzania tuzo hii itakuja? Tusubiri kuweza kuona itakapofika siku ya tuzo ni yapi ambayo watakaweza kujili. Hii hapa ni Winner Media, asante kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 Afrika kwa kukupatia taarifa kwa lugha hazimu ya Kiswahili.